Serikali ya kaunti ya Samburu imezindua mpango wa kusambaza ng'ombe kwa wafugaji waliopoteza mifugo yao kupitia wizi wa mifugo katika bonde la Suguta. Hatua hiyo inanuia kuwawezesha wafugaji kuendeleza ufugaji kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Bonface Barasa.
Suala la wizi wa mifugo likisalia msumari moto kwenye kidonda miongoni mwa wafugaji kaunti ya Samburu, wafugaji wakielezea kusakamwa na uchochole kila mara mifugo wanaotegemea wanapoibwa.
Wametunyang'anya ng'ombe, tuko njaa sana, mang'ombe zote zimeenda, sisi tumebaki maskini, hata hatuna pesa, school fees hakuna. Serikali saidia sisi tukiwa vijana, hakuna kazi.
Tunashukuru gavana yetu ameletea sisi ng'ombe 100 168, lakini tunashukuru kwa sababu ng'ombe imeisha kwa jirani. Unakaa maskini, hakuna ng'ombe, uchumi imepanda, lakini tunashukuru sana tumepata hata kwa mzuri.
Ninasema ni asanti gavana yetu kwa sababu ametupea ng'ombe. Mi niliibiwa bebo ng'ombe yangu yote, nikashindwa kulea familia kwa sababu ng'ombe zote zimeenda, na sisi ni watu ya ng'ombe.
Spika wa bunge la kaunti ya Samburu Stephen Lenamarle ameonya wale waliopewa ng'ombe hao dhidi ya kuwapiga bei na badala yake kuwafuga ili wapate namna ya kukimu familia zao.
Once they sell, it might not assist them. So I told them not to sell. They keep the cows. Let the cows, I know they are going to multiply because these are animals. And therefore, in the next 3-4 years, somebody will have 2-3 cows extra. And if they sell, it might not assist them. So that's why, as a county government, we caution them not to sell the cows.
We know our people have suffered a lot because of insecurity. Many livestock have been stolen, but as a county, we have decided to make sure that we restock our community with the Sahiwal cows that are drought resistant. Also, they can have a lot of money if it can be sold.
Gavana wa Samburu Lati Lelelit amesema mikakati hiyo ni ya kuwawezesha wafugaji waliopoteza mifugo wao kupitia kiangazi na wizi wa mifugo kufufua tena uchumi wao kupitia ufugaji.
We came from a very big drought and we want to restock back our people so that they can use this livestock to do everything that they do, to get milk, to get meat, to get commercial, for commercial purposes, and to educate their kids. You cannot underestimate the value of a cow among pastoralists. It's everything. In fact, in Samburu, they say the cow is next to God.
Zaidi ya familia 150 zimefaidika na mpango huo. Hatua hii ni ya kuwapa matumaini wafugaji ili kuwezesha kufufua na kuendeleza ufugaji walioshikilia tangu awali ili kuweza kuzilea familia zao. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Suguta, Samburu Magharibi.